Sasa sisi tunasema katika kongamano hili tukiliangalia katika muktadha wa Tanzania, sisi tunasema viwanda havitokei tu hivi hivi. Viwanda ni matokeo ya falsafa, ya fikra za watu, kwamba viwanda vitakavyokuwa endelevu, vitakavyoleta maendeleo ya kweli ni vile viwanda ambavyo vinatokana na mawazo na fikra za Kiafrika. Na sio hilo tu, sio fikra tu, lakini pia maendeleo haya, viwanda hivi vitategemea sana maadili. Maadili gani? Maadili ya Kiafrika, kwamba tukijumuisha haya yote, fikra za Kitanzania, maadili ya Kitanzania, tukafanya kazi kama Waafrika, kama Watanzania, viwanda vitakavyojengwa, maendeleo yatakayopatikana yatakuwa ni maendeleo endelevu. Kumbe hilo ndilo tunalotaka kulisisitiza katika kongamano hili. Asante.
Mwanafalsafa Mgiriki anaitwa Plato alisema falsafa ni namna ya kutumia ujuzi kwa faida ya yule mwenye ujuzi. Sasa kama falsafa ina maana hiyo, inabidi sisi wa Afrika kama tunaotaka kupata maendeleo, maanake haya maendeleo yatokane na ujuzi tulio nao sisi wenyewe wa Afrika. Hapo ndio tunapopata muunganiko, kwa mfano wa uchumi wa viwanda tunaoongelea Tanzania, pamoja na fikra za wanafalsafa wa Afrika. Tukichukulia mfano, Nyerere alianzisha siasa ya ujamaa na kujitegemea. Hao ni mawazo ya Kiafrika, na alikuwa anasema mara nyingi ujamaa ninaoongelea Nyerere ni ujamaa wa Kiafrika. Maana yake namna Waafrika walivyoweza kuishi pamoja, wakipendana, wakifanya kazi bila kunyonyana. Tukisoma kile kitabu cha Azimio la Arusha tunapata mawazo hayo ya Nyerere. Sasa katika mkutano kama huu tunaingia kwa undani kuangalia haya mawazo ya Waafrika yanaweza kutumika kama misingi ya kujengea uchumi wa viwanda ambao utakuwa uchumi endelevu.